Wetu wa siku ya leo. Mungu akubariki.
Hallelujah Church.
Amen.
Tina njo mhubiri wenu wa leo.
Yep.
Ndabapatia warning. Vijana wangali wana learn, tuko mtraining. So hakuna kuchekana hapa. Amen. Tunashukuru Mungu kwa kutuitikia tukue hapa usiku ya leo. Ndeza omba kwanza ba pastere bote basimame please. Bapastere tabaomba please, tuombe hitaji moya. Gisi Mama Wilo alikuwa anaongea hapa, sa alisimama na gisi sa pastor alitoa testimony yake. I just felt tuombee Wakristo juu tunajua saa yenye uko munjia za Mungu, the devil anakuwaka na kutempt mu manjia za mingi, anakupitisha mbitu vya mingi, lakini kama uko na Yesu, kama uko na Mungu wako na uko na imani yako, utaweza na utashinda. Amen.
Amen.
So tuta ask bapastere baombee watoto wa Mungu. Amen.
Asante Mungu wetu na Baba wetu.
Tunaendelea kukusante Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Heshima, utukufu, mamlaka bado ni yako.
Asante kwa kuwa wewe ni wa pekee kwa ajili ya maisha ya watu wako.
Asubuhi ya leo katika mchana huu twaja mbele zako na kuweka watu wote na waumini wote mikononi mwako, wale wote uliowachagua kwa jina lako, uliowaita toka mbali, ukawaleta ili wawe wako, unawaweka katika vitanga vya mikono yako, walindwe na wewe, wabarikiwe na wewe, tukiseta na kuvunja kila nguvu na kila hewa iliyo mbaya katika jina la Yesu lenye nguvu.
Muda na wakati kama na huu mara tena Mungu wetu tumeweza kusimama mbele ya jukwaa hili Mungu wetu, ili kuja kuleta hitaji la madhaifu ambayo yanaendelea kuwakumba watu wako. Wewe umemuumba mwanadamu na ukakusudia kuweza kutumika na mwanadamu katika kazi yako ya kiroho, na hivyo walikuwa wengi katika dunia, lakini ukaenda kujichotea baadhi ambao utaambatana na wao ili kwa ajili kwa kusaidia watu wako. Na ni wakati kama nao Mungu wetu tumeweza kusimama na kuinua mikono yetu kama vile ndugu yetu Yoshua alivyokuwa akipambana.
Tunawaweka katika vitanga vyako ambamo watu wako wanaenda kuishi salama.
Mungu wetu aliomba jua lisimame, na hivyo jua likasimama.
Tunaseta na kuharibu kila nguvu na kila hila ambayo inakwenda kuinuka kwa ajili ya maisha yao.
Ilikuwa na shabaha ya kwamba apambane vita ambavyo Mungu wetu aendelee kuvishinda.
Basi tunaachilia baraka zako kwa wana wako, kwa watoto wako, kwa wamama wako, kwa vijana wako na kwa wazee, wapate kubarikiwa na wewe, wapate kutiwa nguvu na wewe, wakati kuinuliwa na wewe.
Aliona muda ni mdogo, na akaomba, wewe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa maishara, uweze kusimamisha jua. Kwa hiyo muda na wakati kama na huu mara tena tumeomba kusimamisha jua ili tuweze kupambana na ibilisi ambaye anaendelea kusagaza magonjwa, anaendelea kusambaratisha Mungu wetu mahitaji ya watu wako.
Asante sababu tunaseta na kuvunja kila nguvu na kila hewa mbaya, ni katika jina la Yesu.
Watu wanaendelea kuugua, magonjwa yanakuwa mengi, shida zinakuwa nyingi, lakini wewe hujua yeyote Mungu wetu utasimama.
Tunaacha amani na baraka kutoka kwako iwazunguke, iwaatamie katika neema ya Mungu, katika baraka za Mungu, katika utukufu wa Mungu, katika amani ya Mungu ya Mungu.
Kwa hiyo tunawaleta wana wako, kanisa lako mikononi mwako, uweze kulisaidia, uweze kusimama. Hakuna mpambanaji mwingine ambaye anaweza kupambania wana wako.
Tunaamini wewe utakwenda kulinda, tunaamini wewe utakwenda kuatamia, maana unakwenda kututamia usiku na mchana, bado tunaona neema yako usiku na mchana, bado tunaona nguvu yako.
Kwa hiyo wewe mwenyewe Yesu, wewe ni jemedari, wewe ni kiongozi, wewe ni askari, una bunduki ambaye inapiga watu 100 kwa muda Mungu wetu.
Asante sababu utakwenda kututia nguvu na kutusimamia.
Asante kwa sababu utasimama na kuwakingia watu wako, tujikute tuko chini ya upango wako ambayo shetani akija na ugonjwa, akija na majaribu, akija na mengine, hatatuweza kamwe, kwa sababu wewe uko upande wetu.
Tunaamini na kutuamini kwamba utakwenda kutenda, ni katika jina la Yesu lenye nguvu, ni katika damu ya Yesu yenye afya, ni katika damu ya Yesu ipitayo damu zote.
Endelea kusimama Yesu, endelea kututetea, endelea kutetea watu wako.
Heshima ni la wewe na utukufu na mamlaka. Tunaamini kwamba utakwenda kutetea wale wako, wako wagonjwa wako leo, wako ambao wako kwenye vitandani, eneo lolote katika ulimwengu, basi wagusa kila mmoja ambaye matatizo yake.
Kuna wengi ambao wako kwenye mahospitali, wengine kwenye vyumba vya maombi, wengine wakiugulia manyumbani, wengine wakiwa manjiani. Upendo wako endelee kuambatana pamoja na wao. Acha heshima na utukufu zikurudilie. Kwa hiyo Mungu wetu, ulimwengu uwe ulimwengu ambao umekubali wewe, ulimwengu ambao unalindwa na wewe.
Tunaacha amani na baraka kutoka kwako waponye na wewe. Tunaamini kupitia damu ya Yesu, tunaamini kupitia neema ya Yesu, kwa imani yako tunaamini watakwenda kuwaponywa na watakwenda kusimama na kuwa wazima kwa heshima na
Magonjwa yatakutii, magonjwa yatakutumikia, lakini wewe Yesu mwenyewe ukiendelea kumsaidia mwanadamu, ndiye atatoa tamko la heshima na utukufu na kukusifu wewe, kwa sababu wewe watosha. Asante Baba yangu na Mungu wangu, kwa sababu magonjwa yana nguvu kwako, magonjwa yana nguvu kwako, shida zina nguvu kwako, hakuna kilicho juu yako.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Lakini wewe mwenyewe simama kama jemedari, simama kama mpambanaji, simama kama kiongozi, simama kama mhudumu.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Tuhudumie Yesu, kwa sababu upendo wako unakiti na fahamu zote.
Niko chini ya mwamba,
Utaendelea.
Kutusaidia katika kipindi
Mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Asante.
Ambia adui zote, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Imba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zote, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwamba wa baraka, mwamba wa ulinzi.
Amen.
Ni wewe Yesu Kristo uliyeshinda mauti.
Asante Yesu.
Ni wewe Yesu Kristo mwanzilishi wa kanisa.
El Shaddai.
Ni wewe Yesu Kristo mwaminifu kwa neno lako.
Amen.
Ulisema ulinyang'anya yule mwovu shetani kifunguo ulipoenda huko kuzimu, na ukatangaza ya kwamba hakuna malango ya kuzimu itakalolishinda kanisa lako.
Endelea kutenda Yesu. Simama kama mwamuzi Yesu. Simama kama jemedari Yesu.
Na kanisa ni hawa wanaokusanyika hapa.
Simama kama askari Yesu.
Kanisa ni hawa ambao wamekuamini wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, na wamekataa, wamejitenga na dunia, wameamua kutembea na wewe Yesu Kristo.
Simama kama jemedari Yesu. Simama na utetee kabila lako, tetea familia yako, tetea watoto wako, tetea Mungu wetu Bwana kwa ajili yako.
Na yule shetani kwa wivu wake hajafurahi, anawinda kama simba, lakini wewe Yesu Kristo, simba wa Yuda, ulishinda shetani, na sisi kama kanisa tunasimama mbele yako na kutangaza ushindi, ushindi wako Yesu Kristo uonekane katika kanisa hii.
Asante Mtakatifu. Nguruma Yesu kama simba, simba wa Yuda, nguruma Yesu, nguruma msimamizi. Msimamizi ni wewe Yesu, mtetezi ni wewe Yesu. Asante.
E Bwana, tunakabidhi kondoo zako mikononi mwako, tunakabidhi wana kondoo vile vile, upate kuwalinda, upate kuwaelekeza, upate kuwaongoza katika njia yako ya haki.
Tenda Yesu kama kiongozi, tenda kama kiongozi Yesu, tenda kama kiongozi Yesu.
Na kushukuru e Mungu, sababu uko mwaminifu.
Magonjwa haitakusifu, magonjwa haitakusifu, lakini mwanadamu ndiye atasimama na kukusifu wewe.
Kanisa ni lako wewe, na ni wewe utalinda kanisa lako. Naamini e Mungu, kwa kuna malaika kwa ajili ya kila kanisa.
Asante Mtakatifu. Magonjwa haitakusifu, vifo havitakusifu, lakini walio hai, walio hai ndio watakwenda kukusifu wewe Yesu.
Yule malaika ambao umetenga kwa ajili ya kikundi hiki, tunaamuru mbingu ikaende kumtuma akaende kufanya kazi yake masaa 24.
Tunaapiza magonjwa katika jina la Yesu.
Na kushukuru na kuinua Mungu, sababu asili yako ni kwamba watu wako wainuliwe kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine katika jina lako Yesu Kristo.
Tunaapiza vifo katika jina la Yesu. Tunaapiza fitina katika jina la Yesu. Tunaapiza Mungu wetu kila nia mbaya ambayo shetani anaendelea kuijulisha.
Natangaza ya kwamba hatutazuiliwa, hatutazuiliwa. Natangaza upenyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Utakatifu wako utatendeka, utakatifu wako utatendeka, utakatifu wako utatendeka.
Bwana, naomba ukamimine Roho Mtakatifu juu ya kila kiumbe na juu ya kila mtoto, juu ya kila baba, juu ya kila mama, ili Roho Mtakatifu apate kutuongoza, apate kutufundisha, apate kutushauria, apate kutuinulia katika jina lako Yesu Kristo.
Heshima na utukufu zitaendelea kukurudia, heshima na utukufu zitaendelea kutenda. Asante Mtakatifu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Yesu.
Hata vijana wetu wakapewe maono na Roho Mtakatifu na kuyafuatilia na kuyatimiza.
Waliokatishwa tamaa waponye Yesu, walio na machozi waponye Yesu.
Ninatangaza kusudi lako, mapenzi yako, mawazo yako mazuri yakaenda kutimilika kwa kanisa lako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu. Waliokatishwa tamaa wainue, waliokatishwa tamaa wainue,
Naombea kila familia inayowakilishwa mahali hapa Bwana, acha rehema zako, fadhili zako, huruma wako Jehova ukaende kuonekana.
waliokatishwa tamaa wainue Yesu. Asante Mtakatifu. Simama nao, simama nao, simama nao, simama nao, simama nao, wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu.
E Mungu wetu na Baba yetu, ututende kulingana na rehema zako na huruma wako, sababu ukiangalia matendo yetu, maneno yetu, mawazo yetu, hakuna hata mmoja anayeweza kusimama mbele yako Bwana. Tunategemea rehema zako, tunategemea huruma wako, tunategemea neema yako Na upendo wako na fadhili zako zizidi kuambatana nasi leo hata milele na milele.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, wakumbatie Yesu, Wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu, washike mkono, washike mkono, washike mkono, washike mkono, shike Yesu.
Kwako Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Hallelujah Church.
Amen.
Mi nitaomba translator wa Kiswahili or else tutapiga mpaka mwisho. Pastor, kama unaweza kusaidia kutranslate.
Kiswahili.
Yeah.
Sawa, asante.
Amen. Hallelujah kanisa.
Amen.
So tunafurahi tena kukua hapa asubuhi ya leo.
We are happy to be here this morning.
Na topic ya preaching ya leo yetu itakuwa is you have been handpicked by God.
Somo letu la leo ni kwamba
You have been handpicked by God.
ulisaidiwa na Mungu au Bwana, umechaguliwa na Bwana.
Umechaguliwa na Mungu. So God has chosen you specifically to serve him.
Mungu alikuchagua kwa kipekee ili upate kumhudumia.
Before you were born, God decided that this servant is going to be born and serve me.
Mbele uzaliwe, Mungu alikuchagua ili upate kumtumikia.
He knew you before you were born, before you were in your mother's womb.
Alikujua kabla hujazaliwa, hata mbele yako kuwa katika tumbo la mamako.
Before your mom and your dad planned to have you, God knew you were meant to be.
Mbele ya baba yako na mama yako kukutana ili wakupate wewe, Mungu alikujua.
Amen.
Amen.
We're going to open the Bible
Tutafungua Biblia zetu
in the book of Deuteronomy,
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapter 7, verse 6.
sura ya 7 mstari wa 6.
If there's anyone who can read in Swahili for us, please.
Ikiwa kuna mmoja wetu anaweza kutusomea kwa lugha ya Kiswahili,
Chapter 7, verse 6.
sura ya 7 mstari wa 6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya ya 6, si ndio hapo mama?
Yes.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya ya 6 tunasoma hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa.
Amen.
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 The English version reads, For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for his treasured possession out of all the people who are on the face of the earth. Amen.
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 So the Bible says God specifically chose you.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuchagua kwa njia ya kipekee.
Specifically you yourself to serve him.
Wewe peke yako Mungu alikuchagua umtumikie.
The question to ask yourself is, how are you serving God?
Swali la kipekee ya kujiuliza wewe mwenyewe ni namna gani unamtumikia Mungu
And how can you fulfill your duties to God?
na namna gani unaweza timiza au kamilisha kusudi la Mungu au kazi ya Mungu katika maisha yako, jukumu lako.
Amen. In the house of the Lord, we have singers, we have preachers, we have ushers, evangelists.
Katika nyumba ya Bwana tuna waimbaji, tuna wainjilisti, tuna mashemasi.
You yourself coming to church every single day,
Wewe ukija kanisa kila siku
ask yourself, how are you serving God?
ujiulize namna gani unamtumikia Mungu.
God chose you, but what are you doing to save him?
Mungu alikuchagua, unafanya nini kwa kumtumikia?
Amen.
Amen.
We're going to open The Bible in the book of Matthew,
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo
chapter 22, verse 14.
sura ya 22 mstari wa 14.
Yeah.
Mathayo sura 22 sura ya 14 inasema, sorry. Inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Amen.
Amen. The English version reads, "For many are called, but a few are chosen." Amen.
Wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa.
It's just like when you are invited to a party,
Ni sawa vile umealikwa kwa sherehe.
a lot of people get the invitation,
Ni watu wengi wanapokea aliko,
but not everyone shows up to the party.
lakini si kila mtu anajitokeza kwa sherehe.
So the ones who show up to the party,
Wale ambao wanajitokeza
they get to enjoy the party.
wanafurahia sherehe,
But the ones who did not make it,
lakini wale ambao hawakufaulu
they prioritized other things instead of the party.
waliweka umuhimu kwa mambo mengine kuliko hiyo sherehe walialikwa.
And that's how they missed the enjoyment of the party.
Na hiyo ndio inaleta kufurahia sherehe.
And this is what the verse is talking about.
Hii haya inaongea
Many are invited, but a few are chosen.
wengi walialikwa, lakini ni wachache walichaguliwa.
All of us here,
Sisi wote hapa tumealikwa.
we are invited. But how many are going to show up?
Ni wangapi watajitokeza?
How are you going to show up to God?
Namna gani utajitokeza kwa Mungu
Will God come while you are not ready?
ikiwa Bwana atakuja wakati wewe hauko tayari?
You have an invitation, but you did not attend.
Ulipewa mwaliko lakini wewe uliamua usihudhurie.
What's going to be your excuse?
Utajieleza namna gani? Sababu gani?
Amen. God is going to ask you, what happened?
Mungu atakuuliza kitu gani kilitokea?
What happened? I sent preachers to you.
Nilituma wahubiri kwako,
I sent singers to you,
nilituma waimbaji kwako,
but you did not listen.
lakini haukusikia,
You did not follow my word.
haukufuata neno langu,
You did not listen to my people.
haukusikia watu wangu.
Amen.
Amen.
So today, ask yourself,
Leo jiulize mwenyewe,
how are you going to start serving God so that when God comes, you are ready to answer and to go with him?
namna gani utaanza kumtumikia Mungu ili wakati atakapokuja ujue namna ya kujieleza na kujibu maswali utaulizwa.
Amen.
Amen.
We're going to open the Bible in the book of Galatians,
Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia
chapter 1, verse 15 to 16.
sura ya kwanza na mstari wa 15 hadi 16.
Amen.
Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake.
Sura ya kwanza.
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Amen.
Amen. The Bible version reads, the English version, "But when he who had set me apart before I was born and who called me by his grace was pleased to reveal his son to me in order that I might preach him among the Gentiles, I did not immediately consult with anyone." Amen?
Amen.
God sent us here to preach his word.
Mungu ametutuma hapa kutangaza neno lake.
When you go out at school,
Wakati unatoka nje uende shuleni,
are you talking about God to your friends?
unaambia ndugu marafiki zako habari za Mungu.
Are you preaching his word to your friends?
Unahubiri neno la Mungu kwa marafiki zako.
Are you preaching to your enemies the word of God?
Unahubiri maadui Zako neno la Mungu?
Are you? That's a question to ask yourself. Are you doing that?
Hiyo ndio swali ujiulize wewe mwenyewe.
Just like this verse says, we were born to preach his word.
Sawa vile hii haya inasema tulizaliwa kwa kutangaza mausia ya Mungu.
God knew us before we were even born to serve him.
Mungu alitujua kabla hatujazaliwa ili tupate kumtumikia.
Amen.
Amen.
We're going to open the Bible in the book of Ephesians,
Tutasoma katika kitabu cha Waefeso
chapter 1, verse 4 to 5.
sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5.
Waefeso sura ya kwanza kuanzia 4 mpaka 5 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Amen.
Amen. Amen.
The English version reads, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him in love. In love, he predestined us for adoption as sons through Jesus Christ, according to the purpose of his will. Amen? So before even the world was created, God chose us.
Kabla dunia haijaumbwa, Mungu alituchagua.
God knew you are created, you are being created to serve him alone.
Mungu alikujua na akakuumba kwa kumtumikia yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Who in the Bible do we know that God chose to serve him?
Ni nani katika Biblia tunajua Mungu alimchagua kumtumikia?
Anyone know?
Ni nani anajua? Yes, naona kuna kidole pale Asha.
Ibrahimu.
Abraham. Amen.
Amen.
And what did Abraham do?
Abrahamu alifanya nini?
Alikuwa baba wa imani.
Abrahamu alikuwa baba wa imani, sawa?
Amen.
Amen.
Abraham was a God of faith, was known for his strong faith in God.
Abrahamu anajulikana kwa imani yake kubwa.
Abraham did not question God's doings.
Abrahamu hakuswali Mungu kwa kazi yake.
Whatever God says, Abraham will willingly, without any question, do it.
Chochote Mungu alimwambia afanye, Abrahamu alikubali bila tashwishi.
He tried killing his son because God told him to do that.
Na alitaka kumtoa mwanawe wa pekee sababu Mungu alimwambia hivyo.
He did not ask no questions.
Hakuuliza swali lolote.
He did not doubt God.
Hakuwa na mashaka.
He knew that there is a reason why God is telling me this.
Alifahamu ya kwamba kuna sababu Mungu kumwambia hivyo.
He is the God who created me and you.
Ni Mungu alikuumba wewe na mimi.
So why are we doubting when God tells us to do something?
Kwa nini tunakuwa na mashaka wakati Mungu anatuambia tufanye jambo fulani?
Why are we questioning God's doings?
Kwa nini tunatia maswali kwa kazi ya Mungu?
Why can't we be just like Abraham?
Kwa nini hatuwezi kuwa kama Abrahamu?
Why can't we have strong faith like Abraham?
Kwa nini hatuwezi kuwa na imani kali kama Abrahamu?
Amen?
Amen.
You should ask yourself, how strong is your faith in God?
Ujiulize wewe mwenyewe namna gani imani yako ni kubwa katika Mungu.
Is it faith that is going to be blown away by gossiping?
Ni imani ambayo itawekwa kando kwa masengenyo?
Is it faith that is going to be blown away by fights and arguments in the house of God?
Ni imani ambayo itawekwa kando kwa kupiga kelele na vita katika kanisa?
Is it a strong faith that is going to last and is going to withhold just like Abraham?
Ni imani ambayo itadumu milele kama ya Abrahamu?
Ask yourself that question, neighbor.
Jiulize wewe mwenyewe hiyo swali, jirani.
Amen?
Amen.
Anyone else know any people we know who were chosen Bible?
Ni nani mwingine anajua mtu mwingine ambaye alichaguliwa katika Biblia?
Daudi.
Daudi.
And what did David do?
Daudi alifanya nini?
Alimchezea Yesu.
Alimchezea Mungu.
Alipiga Goliati.
Amen. So David aliserve Mungu waye kwa kumchezea. Amen.
Daudi alimtumikia Mungu namna gani kwa kumchezea?
Amen. And we also have Noah. Who knows what Noah did?
Na tuna mwingine ni Noa. Nani anajua kile Noa alichokifanya?
Amen.
Amen. Noa alijenga safina.
So Noah was chosen to build the ark.
Noa alichaguliwa kwa kujenga safina.
Why did God choose Noah to build the ark?
Kwa nini Mungu alichagua Noa kwa kujenga safina?
Amen.
Amen.
Anyone know?
Ni nani anajua?
Ili aokoe taifa lake na hukumu ya maji.
But why? Why did God choose Noah?
Okay, Mungu alimchagua Noa kwa nini? Tunauliza kanisa, si wachungaji kujibu.
Ili atengeneze, akomboe taifa lake na hukumu ya maji.
Amen. Yes.
Yes?
Because he was not distracted, just like the population.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
So, tunajua during the time of Noah,
Wakati wa Noa,
watu walikuwa wanakula na kunywa.
okay, people were being eating and drinking.
Amen. They were eating and drinking.
Amen.
Sorry.
Amen. Walikuwa wanakula, wanakunywa na wameweka tena hiyo ule mwisho utaona.
They party until they forget God.
Wakamsahau Mungu muumba wao.
They go for parties, they forget to serve God.
Wakaenda kwa masherehe, wakamsahau kumtumikia Mungu wao.
They do everything else but save God.
Walifanya kila jambo lolote isipokuwa kumtumikia Mungu.
But what did Noah do?
Lakini Noa alifanya nini?
While others were partying, drinking and eating,
Wakati wengine walikuwa katika sherehe wakikula na kunywa,
Noah was serving God.
Noa alikuwa anamtumikia Mungu.
Noah was preaching the word.
Noa alikuwa anahubiri neno.
Noah was sending the message that God sent him to tell the people.
Noa alikuwa anatangaza neno ambao ujumbe ambao Mungu alimpea ambie watu.
Noah was chosen
Noa alichaguliwa
by God to send his word.
na Mungu kwa kutangaza neno lake.
Amen. But the people did not listen.
Amen. Lakini watu hawakumsikiza.
Though Noah preached day and night, people did not listen.
Noa alitangaza neno usiku na mchana, lakini watu hawakusikia.
He told them the world is coming to an end. You need to be born again.
Akawaambia hii dunia inakaribia ukingoni, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
But what did the people of the world do? They made fun of Noah.
Lakini kitu gani watu wa ulimwengu waliifanya? Walimchekelea Noa.
Amen.
Amen.
Noah continued to build the ark.
Lakini Noa aliendelea kujenga safina
And then he sent two of each animal and his family into the ark.
na akachukua wanyama wawili wawili akawaweka katika safina kama alivyoelekezwa na Mungu.
And what happened to the rest of the world?
Na kitu gani kilitokea kwa dunia mzima?
They all perished.
Wote walitoweka, waliangamia kwa maji.
Amen.
Amen.
Did the party save them?
Sherehe iliwaokoa?
Did drinking wine and sipping on cheese save them?
Je, vinywaji ambavyo walivyokunywa iliwaokoa?
Amen.
Amen.
So while you decide to go for a party
Kwa nini unaamua kwenda kwa sherehe
instead of coming to save God,
badala ya kuja kumtumikia Mungu?
think about Noah and the people of his time.
Fikiria kuhusu Noa na watu wa wakati ile.
Do you want to be like Noah who was saved?
Unataka kuwa sawa Noa aliokolewa,
Or do you want to be like the people who perished in
Au unataka kuwa sawa wale watu walioangamia kwa maji?
Amen.
Amen.
Who else do we know of the Bible who was chosen?
Ni wengine nani tunajua katika Biblia? Yusufu, Samsoni.
Samson, Yusuf. What did Yusuf do?
Kitu gani Yusufu alifanya?
What did Yona do, Vicky?
Unafikiri Yusufu alifanya nini?
Yona.
Yona?
Yes.
Okay. Say Yona alijaribu kutoroka.
Amen.
Yona alijaribu kutoroka kupeleka ujumbe.
Amen. So that's how you know you were chosen. Even if you don't want to do it,
Na ni vile unajua ya kwamba umechaguliwa licha ya kwamba hautaki kufanya.
just like Jonah.
Yona, Jonas.
Jonah? Oh, Jonas. Just like Jonas,
Sawa, Yona
he was chosen.
alichaguliwa.
Jonah, just like Jonah,
Sawa, Yona
he was chosen by God.
alichaguliwa na Mungu,
But he tried to run away.
lakini alijaribu kutoroka.
But what did God do?
Mungu alifanya nini?
God did his ways and still sent him where he wanted him to be.
Mungu alitumia njia ingine na akahakikisha Yona ameenda mahali ambapo Mungu alikusudia.
Amen.
Amen.
So if you yourself, you go to the party,
Haijalishi wewe mwenyewe unaenda kwa sherehe,
if God didn't want you to be there,
ikiwa Mungu anataka uwe hapo,
you will find a preacher there telling you about church stuff.
utakutana na mhubiri pale akikwambia kuhusu mambo ya kanisa,
You'll be finding yourself in different situations that are leading you to the same place God is sending you.
na utajipata mahali ambapo unajikuta unaenda pale Mungu anataka uwe.
Amen.
Amen.
And just like Moses was chosen by God,
Sawa vile Musa alichaguliwa na Mungu.
what did Moses do?
Musa alifanya nini?
What was Moses chosen to do?
Musa alichaguliwa kufanya nini?
Amen.
Kuokoa wana wa Israeli.
Amen.
Amen.
Moses on his own, he couldn't do it.
Kwa nguvu zake mwenyewe Musa angeweza.
His staff, Moses' staff,
Ile fimbo ya Musa
without the power of God,
bila nguvu za Mungu
it could not work.
haingefanya kazi,
It couldn't part the sea.
haingegawa bahari.
Amen.
Amen.
But once God chooses you,
Wakati Mungu anakuchagua,
you can do the impossible.
unaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Amen.
You can walk on water.
Unaweza tembea kwa maji,
You can part the sea.
unaweza gawa bahari,
You can fight a lion.
unaweza piganisha simba.
Amen.
Amen.
And why did God choose Israel?
Sababu gani Mungu alichagua Israeli? Sababu gani Mungu alichagua Israeli? Ni kanisa wanauliza. Okay, Mungu alichagua Israeli ili apate kujionyesha kwa mataifa mengine kupitia Israeli.
Amen.
Amen.
Israel was God's testimony
Israeli ilikuwa ushuhuda wa Mungu
to the other nations,
kwa mataifa mengine.
so that the other nations can see what God did to the Israelites
Kwa hivi ili mataifa mengine yaone ile Mungu anafanya kupitia Israeli na wapate kumwamini Mungu na kuamini Mungu,
and believe it and trust in him, and that everything is possible with this God that the Israelites are serving.
na kila kitu kinawezekana kwa Israeli kwa Mungu aliyewachagua.
He's the God of Moses.
Ni Mungu wa Musa,
He's the God of Abraham.
ni Mungu wa Abrahamu,
He's the God of the orphans.
ni Mungu wa mayatima,
Yeah. And the God of the fatherless.
ni Mungu wa wale wasiokuwa na baba au wazazi.
He does not discriminate.
Habagui. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Amen.
Amen.
You may grow up without a father.
Unaweza kukomaa bila baba,
You may grow up without a mom.
unaweza kukomaa bila mama,
You may suffer moving from camp to camp.
unaweza kusumbuka kuteseka kutoka kambini moja kwa ingine.
But if you're with God, you will make it.
Ikiwa una Mungu utatoboa.
Amen.
Amen.
Just like Moses and the Israelites made it out,
Sawa vile Musa na wana wa Israeli,
you too will make it out.
na wewe utatoboa.